Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Amina. Wachungaji wetu tuliopewa, pamoja na kwamba wanatulea, pia ni washauri wetu. Amina. Sasa kuna watu hawataki la kwake ndo la kwake. Baba ana nafasi kubwa ya kukushauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema pasipo ushauri taifa huanguka. Leo huduma za wengi zinakufa kwa sababu ya kukosa ushauri. Amina. Baba yake anaweza akagundua wewe una huduma fulani. Baada ya kujua huyu mtu anaanza kiburi, akishakuwa star tu anaanza kunyari, mimi sio wa hadhi ya kusali hilo kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa waimbaji ndo kabisa. Yesu atusaidie sana. Pasipo ushauri anasema taifa huanguka, ila kwa wingi wa washauri taifa linapona. Amina. Huja wokovu. Kwa ukikaa vizuri na baba yako wa kiroho, ukikaa vizuri na watu wa Mungu, ukikaa vizuri na watu waliokomaa kiroho, ukakaa nao vizuri, utaelewa. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushauri, baba wa kiroho ana neno juu yako, ana neno zuri kwa ajili ya maisha yako, ana ujumbe mzuri kwa ajili ya maisha yako, ana ushauri ili kazi yako, huduma yako ifanye vizuri, lazima ukae chini yake. Amina. Hapo maandiko yapo mengi na mifano mingi ya watu waliokaa chini ya baba zao wa kiroho na wakapewa wakatambulishwa ama wakafahamishwa wito wao na wakasimama vizuri. Tutaangalia siku nyingine. Amina. Muda wangu umeenda, lakini kwa hayo machache naamini kuna kitu umeelewa. Bwana asifiwe sana. Kwa kama uelewe wewe umeitwa wapi, simama muombe Mungu atakusaidia na utajua utumike wapi.
Hakika Mungu anaweza mambo yote, hakuna jambo kwake lisilowezekana.
Simama ulipo.
Mwamini Mungu jioni ya leo, mwamini Mungu katika hali ulionayo, anaweza kukutendea, anaweza kukutokea. Inawezekana unapitia changamoto yoyote, inawezekana ni changamoto inayohusiana na somo ulilojifunza. Mungu anaweza kukujulisha, Mungu anaweza kukusaidia. Inawezekana ni changamoto nyingine yoyote. Bwana Yesu yuko mahali hapa jioni ya leo, jiachilie kwake, anaweza kutenda hata hilo. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako jioni ya leo, nasimama mahali hapa mbele za uso wako kama Ibrahimu alivyosimama mbele za Bwana akasema na Mungu, akasema na Mungu juu ya Lutu alipokuwa Sodoma. E Bwana Yesu, na mimi niko hapa, ninawakilisha familia yangu, ninawakilisha taifa langu, ninawakilisha maisha yangu. E Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, kwako wewe hakuna jambo usiloliweza, mambo yote yanawezekana. E Bwana Yesu, jioni ya leo niko mahali hapa, kila roho ya mateso inayotembea na maisha yangu, kila roho ya maumivu inayotembea na maisha yangu, jioni ya leo naiapisha kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, kila roho inayoleta vita juu ya maisha yangu, kila roho inayozuia huduma yangu kufanya kazi, kila roho inayozuia huduma
Kutenda kazi jioni ya leo naiapisha kwa damu ya Yesu, kwa damu